Willy Paul amekuwa akiwa summoned but hajakuwa akitokea. Ndio maana leo asubuhi polisi walichukua hatua kwa kwenda kumshika. Ambayo ili affect Diana na watoto, ambayo ili trend sana. Mambo ingine itajulikana akipelekwa.
Karen Giseve ambaye ni wakili wake Diana Marua. Diana Marua ni mke wa msanii Kevin Bahati. Sasa lawyer huyu aliweza kuzungumzia ni kwa nini Willy Paul alikuwa ameshtakiwa. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi. Lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Wakili wake Diana Marua ni mmoja waliofika katika kituo cha polisi ambapo msanii Willy Paul alikuwa akizuiliwa. Alisema kwamba Willy Paul alikuwa ameshtakiwa kuhusiana na kesi ambayo Diana alikuwa ameshawasilisha mwaka wa 2021. Ni kesi ya cyberbullying ambapo Diana kidogo alihisi kwamba Willy Paul alipita mipaka kwa mambo aliyokuwa ameongea kumhusu. Kulingana na wakili huyu, msanii Willy Paul amekuwa akikwepa kujiwasilisha kwa muda mrefu na ndiyo maana polisi walichukua hatua ya kwenda nyumbani kwake na kumshika. Pia Karen aliongeza kwamba kesi hii ya cyberbullying iliweza kuathiri sana familia ya Diana kimawazo na kila hali tu. Hiyo mambo ama hiyo maneno aliyozungumza Willy Paul iliweza kuathiri familia ya Willy Paul, sorry, familia ya Diana Marua pamoja na watoto wake. Hii huenda Willy Paul akipatikana na hatia ataweza fungwa kwa miaka kadhaa. Labda tu kwa wale ambao hamjui cyberbullying ni nini, ni ile hali ya labda unaenda mtandaoni unaongea maneno ya kumharibia mwingine sifa ili kujinufaisha mwenyewe. Sasa kulingana na upande wa Diana, wamefanya utafiti vizuri na wana ushahidi wa kutosha kuhusiana na kesi hii. Ni mwisho wa habari hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maana tunazidi kufuatilia taarifa hizi na tutazidi kukuletea namna tu zinavyochipuka. Hii ni Kenado Media, channel nambari 1 nchini ambayo inakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.